Ni katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Usharika wa Kunduchi wakati wa kuagwa kwa mwili wa marehemu mke wa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, Lina George Mwakyembe. Mwakilishi wa serikali katika msiba huo na mwenyekiti wa bunge wakatoa salamu za rambirambi.
Pamoja na kuuguliwa kwa muda mrefu na mke wako, hukuacha kutimiza majukumu yako uliopewa na serikali ya kuwa waziri kwa uaminifu, kwa juhudi na kwa bidii, na wengi ambao walikuona ukifanya shughuli mbalimbali katika kipindi cha miezi hii mitatu wasingetanabahi kwamba unakabiliwa na hali ngumu. Serikali inakupa pole sana.
Ni kipindi kigumu kwako, kwa familia yako. Mpenzi wako ameondoka na hatutamwona tena, lakini moyoni kwako na moyoni kwetu bado yupo na ataendelea kuwepo. Pole sana wewe pamoja na familia yako. Mwende salama Mbeya, mrudi salama, urudi kwenye majukumu yako ya kitaifa.
Viongozi wengine akiwemo katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi wakatoa salamu za rambirambi.
Jumuiya yote iliyoko hapa imekuja ili kuwafariji na kuungana nanyi katika majonzi haya. Ndugu zetu, tunawaombea kila laheri katika kipindi hiki kigumu. Muwe na uvumilivu, Mwenyezi Mungu awape nguvu ili mvuke hadi kwenda kumpumzisha dada yetu Lina katika nyumba yake ya milele.
Nimfahamu vizuri ujasiri wake wakati wa mapambano ya bunge la tisa dhidi ya kashfa ya Richmond, Dowans na EPA. Marehemu Lina Harrison Mwakyembe alitutia nguvu tuliokuwa kwenye mstari wa mbele kwenye mapambano yale, na siku zote alimwambia mume wake mbele yetu kwamba taifa hili lina nafasi ya watu kujitolea wao wenyewe. Alisema actually kujitoa muhanga kwa maslahi mapana ya nchi.
Waombolezaji wengine nao wakamzungumzia marehemu Lina.
Alijitolea sana kwa mmewe, kwamba wakati mmewe anaumwa yeye ndo alikuwa kila kitu chake.
Tunamkumbuka na tunaendelea kumkumbuka Mama Lina Mwakyembe kama mama shupavu kabisa ambaye amesimama wakati wote na kiongozi wetu ndugu Mwakyembe wakati mgumu katika utumishi wake.
Mwili wa marehemu Lina George Mwakyembe unatarajiwa kuzikwa kesho Kyela mkoani Mbeya.